Tuko kwenye Muqaddimatul Hadhramia, tuko fiqhia. Wa yusannu fi sujudi, tuko kwenye kiini cha swala, kwa sababu sujud ndipo swala imeitwa kwa sujudu. Ya ayyuhalladhina amanu sujudu rabbakum ibudullaha wasjudu rabbakum waf'alu lkhaira watahhir baitiya litaifina walqaimina warukai sujud. Na awalu ma yuqrabu alayhi alabdu, mahali pa karibu zaidi mtu yuko na Mola wake ni kwenye sijida. Sasa wayusannu fi sujudi, imesuniwa kwa mwenye kusujudu wad'u rukbatayhi, kwanza aeke magoti yake mawili. Ukienda ukisujudu utaweka magoti yako, thumma yadaihi, usipeleke magoti mikono kwanza. Ile process yenyewe ni uweke magoti kisha uweke mikono, thumma jabahatahu, kisha paa lako la uso. Tena wa amfihi, na pua yake makshufatan, iwe wazi. Seke kofia yako hapa, ukaenda ukasujudu juu ya kofia au juu ya kilemba. Wengine uvaa kilemba, ikawa kile kilemba ndo cha nini, yataka kiwe ni makshufatan, kiwe wazi. Tena na wa amfihi makshufan, wakati mmoja ile pua na ile paa la uso uliweke iwe ni wakati mmoja, isiyo mara moja weka pua mara moja weka iwe position moja. Tena makshufan, iwe wazi, kali yadaini, kama mikono miwili iwe makshufan, usifanze hivi hivi. Hii ni mwenye kuweza, lakini ikiwa una excuse, ni mgonjwa, ni nini ni nini, haingii kwenye. Je, ulipokuwa mzima ulikifanya? Basi madamu ulikuwa ukifanya, basi utaandikia kama umefanya. Wa mujafatu rajul, mwanamume sasa mikono yake, tena mwanamume iwe ni kijana au mtu mzima. Mirfaqaihi, kongo zake, anjambe uzeke kando, manake uwe waswali wasujudu. Ona mirfaqaihi, tena anjambaihi, manake iko mbali, usujudu na sujudu ukaeka mikono hivi, wafanyao hivi wanawake. Tumeelewana? Wa batnuhu an fakhaihi, na tumbo lake an fakhidhaihi, iwe mbali na mapaja yako, uwe na kwenye position hiyo. Wayujafi fi rukui aidan, pia utafanya vile kwenye rukuu. Watadhumu almar'atu ba'daha ila ba'd, wanawake watafanya hivi, mikono yao haitopambua na namna hiyo, itakuwa hii hivi, watasujudu. Wanaume ni hivi.
Kufanya hivi au kufanya hivi mpaka nafasi
Wajua
wengine wajipanua hivi kabisa.
Kila kitu khairul umuri awsatuha, mambo yawe. Angalia katika kusimama, katika kusimama sawa ni miguu yake yaweko kando, usiweke miguu namna hii, lakini na usiweke kama hivi kama punda ambaye atakojoa. Kuna wengine atakufanya namna hii, utaona ni punda atakojoa. We ni sawa sawa, eh? Iwe ni kadri ya shubiri moja. Na useme subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu. Ikiwa mmesikizana na imamu mahsurina, yule imamu ambaye bwana tutafanya kidogo sijda iwe ndefu kidogo, basi waweza kuleta subhana rabbiyal a'la mara 11, lakini mpaka watu wakubaliane. Imamu asifanye mambo bila kukubaliana, lazima uwatunge wenye kuswali. Kutunga wa maumuma ni muhimu. Mtume aliingia siku hiyo akamwona Muadh bin Jabal aswalisha, akawa amesoma sura ndefu. Mtume akamwambia, ah Muadh, afatanun ya Muadh, wewe umekuwa wala utakuleta fitna. Kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia kuna wengine watu wazima hapa, kuna wengine wagonjwa, kuna wengine dhulhaja, wana haja zao, gari yapiga mahoni, wewe bado uko kwenye swala tu. Wayazidu almunfarid, atazidisha yule aswalie peke. Wa imamu almahsurina, na yule imamu ambao kwamba ashakubaliana na maamuma wake, radhu, wameridhiana, ataleta nini? Subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Ruh ni malaika, ni Jibril ya? Allahumma laka sajadtu, laka mimi nasujudia na kusujudia wewe, wabika amantu, na wewe nakuamini, walaka aslamtu, na kwako wewe najisalimisha kwako. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu, umesujudu uso wangu kwa yule ambaye kwamba aliuumba. Wasawarahu, na akauweka vizuri. Washaka samahu wa basarahu, akazieka. Manake kila kitu katika miujiza ya binadamu, Mwenyezi Mungu, watu wote ni shubiri moja, hakuna zaidi ya shubiri moja, na kila mtu ana sura zake. Khalaqa fasawa, ameumba akaweka kila kitu mahali pake, hakufanya tofauti yoyote. Lakini na pia watu si sawa sawa, kila mmoja na sura zake. Nini katika miujiza Mwenyezi Mungu. Washaka samahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, kwa nguvu zake. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu, ni mzuri wa kuumba. Watihadu munfarid fi duai fi sujudihi, na ajitahidi mwenye kuswali pweke fi duai na dua. Mtume alikisujudu kiasi cha kusimama, alikisimama akisoma juzu mbili tatu, na akisujudu kiasi cha juzu mbili tatu. Sisi uliona tu tata hivi kwa neno. Watafrika baina alqadamaini, azifarikishe baina ya nyayo mbili, warukbateni, na maondo mawili. Wawadhul kaffaini, ataeka zitanga ziwili za mikono hadhwa mankibaini, pale unu ukitoka pale pap Hadhwa mankibeni, usitoe hivi. Watu wengine akipiga takbira Allahu akbar, hivi, wala usifanye hivi. Wadhumu asabi alyadaini, ufunge vi asabi alyadaini. Wastiqbaluhuma, na zilekee kibula. Wanashruhuma, na uziawanyi, manake ziwe wazi. Wanasbul qadamaini, na uziweke zile nyayo mbili. Wakashfuhuma wa ibrazuhuma an thawbihi, ile kadamu mbili ziwe wazi. Kwa mwanamke ufinika miguu yake akiswali, wewe utaweka wazi. Na kati tena wa ibrazuhuma an thawbihi, ziwe wazi kwenye nguo yake, sio ile nguo imefinika. Na makosa makubwa yafanywayo ni baina vidole. Vidole ni lazima viweke namna hii. Ona, vidole lazima vikae hivi, sio vidole vikanye hivi au hivi au ukafanya kidole kimoja. Iwe hivi. Mtume asema umirtu an asjuda li sab'ati ab'adha, nimeamrishwa mimi ni sujudu kwa ziungo saba: mikono miwili, maondo mawili, maguu mawili na pua. Watawjihu asabihima lilqibla, zote zielekee qibla. Wali'timadu, na kufanya i'timadi ala butunihima, manake kwenye zeu za mikono, matumbo ya mikono. Wallahu wa rasulu alam. Tutaingia yusannu fil julusi baina sijdateni. Darasa ya pili ni ile kitako baina sijda mbili. Swala ni kitu ambacho kwamba cha ibada ya siku zote, mara tano kwa siku. Zaka na saumu ni mwaka mara moja, hija ni mwaka mara moja, swala mara tano kwa siku. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba ni muhimu watu wakisome wakielewe, ili wafanye sawa sawa. Wa innaha lakabira illa ala alkhashiin, jambo kubwa sana. Na Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli. Yeye ameswalisha miaka 23. Sisi akiondoka watu wote wameswali, kila mmoja swali kivyake, wengine weka hapa, wengine hapa, wengine bado kuona kifua kwenye kichwa tu. Wala hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman.